Sio kosa langu, sio kosa langu na mie.
Ni heri ningekuzaa wewe kiume peke yako, lakini sio kumzaa.
Hey! Hey! Jua kuna udaku. Unataka uje sasa? Sasa umeshanipaliza moyo huko hapa.
Hapa panaitwa patakatifu, papatakatifu.
Ndiyo. Na kuja hapa msani wa kwako, meja nione.
Eh.
Haiwezekani mimi mwanangu akadhulumiwa.
Roho ukifika niguse roho.
Tadili na huyo mchungaji.
Na nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Nimefanya nini?
Unafanya nini hapa?
Nashusha blanti.
Ha! Kuna mganga kati pale yupo. Yule mganga ni anaaminika sana yule.
Nataka mali. Ndio. Nataka nyumba. Ndio. Nataka maisha mazuri.
Ni kijana mdogo sana. Ni kijana mdogo sana.
Mungu tutetee. Tutetee Mungu.
Shem, mimi nakupenda. Ndio mimi na hisia kali sana juu yako.
Mimi nahitaji nikuoe.
Nini?
Wewe ni mchawi.
Ah, Mungu nisaidie mimi jamani, uchawi wapi na wapi na mimi?
Nimejifunza mengi duniani, wachawi wenye roho mbaya wakiingia, wema wangu umeniweka mata.
Nitakaa huko kwa wiki 2.
Mbona nyingi? Unajua mwenzako nadaiwa kodi.
Aha.
Umeanza kunichiti si ndio? Pendeza mwenyewe.
Asante.
Unamewaka mwenyewe.
Maisha magumu kwenye familia, nyumbani huzuni imetawala, mama naumia, mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu ni mlaumu nani? Mana sio kosa langu, sio kosa langu na mie.
Njari.
Ambeka.
Maisha yamekuwa magumu sana mpaka nawaza sijui nifanyaje.
Kweli unachozungumza kiukweli, maisha yamekuwa magumu sana, na mara nyingi huwa natafakari, lakini mambo hayaendi, hata sijui tufanyeje.
Ila mimi na wazo.
Wazo?
Ndio.
Wazo gani?
Na plani tuanzishe utapeli.
Utapeli?
Ndio.
Unafanya?
Wewe ndugu yangu, kwa jinsi ulivyo unafaa kuwa mchungaji. Mimi nitakuwa roho.
Yaani mimi nakuwa mchungaji, wewe roho. Inakaje? Ehe.
Katika uchungaji sasa, wewe hapo utakuwa tunasema tunatibu watu wenye shida mbalimbali kwa kupitia maombi bila malipo yoyote. Unapowaombea vile vitu ukiwa umeweka chini, unaambia kila kitu weke chini. Ukiweka chini tu mimi natokea roho na vibeba.
Sasa nimekupata kwamba tutakuwa tunaombea watu kama kina Mwamposa vile. Ila pale nabaki peke yangu. Wewe unajificha. Sawa, idea yako nzuri. Lakini cha msingi zingatie maokoto. Anayekuja Sawa sawa. Unafikiri tuanze leo?
Mimi nadhani kwa sababu hii plan tumeshaanzisha, haina muda wa kupoteza. Tujiandae, tujue tunaanzaje hii mchakato.
Aha. Mimi nafikiri tusipoteze muda. Sawa sawa. Ngoja nifike nyumbani kwanza. Nijiandae. Alafu nitakucheki.
Sawa.
Au sio? Basi haina noma.
Poa.
Haya.
Maisha magumu kwenye familia, nyumbani huzuni imetawala, mama naumia, mtaani utapeli umekisiri.
Eunice, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unarudi shule?
Ndio.
Aisee, umependeza mwenyewe. Unawaka mwenyewe. Umetoka shuleni?
Ndio.
Mbona mapema hivi? Shida nini?
Hamna.
Sasa sikia kwambia Eunice. Afadhali nimekuona leo, si muda mrefu sana kwanza nakutafuta kwa sikupati. Hivyo unaweza kusaidia namba yako ya simu kama una simu pia.
Sawa.
Unaweza nipatia? Vizuri. Uniandikia hapa, afu nitakutafuta.
Andika mwenyewe.
07
52.
Eunice.
Eh.
Yes. Okay, sawa. Basi asante.
Haya.
Okay, sawa. Basi nitakutafuta baadaye, au sio?
Haya, poa.
Nitakutafuta tuonane tujue tunafanyaje.
Mwanangu Joshua.
Naam mama.
Samahani kwa usumbufu. Nataka nikuagize sehemu.
Ndio.
Nataka nikutume mara moja kanunulie mbolea. Si unajua mpunga wetu wa kule shambani kidogo unahitaji mbolea sana.
Ndio mama. Ni kweli. Hata mimi nimepita juzi nimeona kweli zao linahitaji mbolea mama.
Kweli babangu. Ngoja sasa kubela. Kachukua hiyo mbolea mwanangu. Hizi hapa baba.
Okay. Sawa mama. Sasa mama, kwa mtazamo wako wewe unadhani tununue mbolea gani?
Baba nyinyi ndio mnaojua.
Eh? Afu sikiza mama, nimekumbuka. Kuna kampuni moja ya Kitanzania, kampuni yetu inatoa mbolea nasikia ni nzuri, na mbolea zinaitwa Fomi.
Ndio. Sawa sawa.
Inaitwa Fomi Kuzia. Kwa hiyo nasikia sana wanasifia sifia sana mtaani. Huenda zitakuwa ni nzuri sana.
Bora baba, kama unalijua hilo hamna shida.
Okay mama, basi sawa. Ngoja mimi niende.
Sawa, na hata hivyo hiyo hela na isinabaki kidogo mwanangu, kanywa hata soda.
Ah mama, najua mama, maana mbolea zenyewe zile zinasikia 42,000. Ya, kwa sasa najua. Ila mama, kwa unaniachia?
Ni mwanangu wa pekee.
Ah mama, Tena.
Kweli?
Imekuwa hayo tena.
Sasa ndafanyaje, ndo mwanangu wa pekee.
Hamna mamangu, yani nakutegemea sana mama.
Anajua wote tunategemeana.
Kila kitu unafanya kwa ajili yangu najua.
Haya sawa mwanangu.
Asante mama. Basi mama, ngoja basi niende.
Haya sawa.
Haya mama.
Haya baadaye baba.
Asante.
Nikutakie safari njema kuendako.
Nashukuru mama.
Haya sawa.
Mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu, ni mlaumu nani? Mana sio kosa langu, sio kosa langu na mie, sio kosa langu, sio kosa langu ujue, sio kosa langu na mie.
Unajua nini kaka? Bwana kaka. Kitu kanipigia Mbosso. Kile kitu ni amechakaza. Ngoma aliyotoa sasa hivi mwanangu.
Amemzidi Mario sasa hizi ngoma za sasa hizi.
Kaka. Goma aliyotoa sasa hivi kaka. Sijaona kwa Mario goma yani la kulinganisha na ile nyingine.
Wewe au nie? Hebu sikilizeni na nyie. Acheni kuwasikia mashamba hao na nyie.
Washamba kina nani na wewe?
Mkali ni Mondi.
Mondi wapi na wewe?
Mkali ni Mondi dogo. Umeona kwanza vitu anavyopika.
Vitu gani?
Mondi saizi Mondi saizi amezeeka, mimi nakwambia.
Amezeeka nini na wewe?
Amezeeka yule saizi yule mzee na wewe.
Kaka.
Tunazungumzia nyimbo kaka, nyimbo.
Nyimbo gani na wewe?
Oya mwanangu ni aje wewe?
Shwari.
Vipi jamani?
Fresh kaka.
Kama kama.
Mwana si kuna mabishano hapa, shida nini?
Kaka kweli mabishano yapo. Tunazungumzia hapa kuhusu wasanii kaka. Kuna msanii siku hii amepiga goma moja na kaka fulani darasa. Goma lile kaka kama umelisikia amefanya kitu pale kaka.
Amfanya kitu gani na wewe?
Sasa hawa hawaelewi kaka, washauri hebu.
Sikilizeni jamani.
Kaka.
Yaani nyinyi mmekaa hapa ni vijana kabisa, mnaacha kupambana, mjitafutie maisha yenu. Mnakaa mnaanza kubishana kuhusu masuala ya wasanii. Wazee wao walianza kama nyinyi, walijitafuta, ndio maana sasa hivi mnawazungumzia. Mnaanza kubishana sijui nani katoa nyimbo kali, sijui huyu sijui ana hela.
Wewe bro uongei kitu wewe kaka. Wewe kaka uongei kitu. Sisi ndio tunaojua mambo hayo. Wewe hujui kitu. Kazini wapi? Tukafanye kazi za nini sisi? Eh?
Wewe si unatuona kazini hapa au?
Sikilizeni nyinyi vijana wenzangu.
Ah.
Yaani mimi mpaka nimekuja kuambia nyinyi hivi kwa sababu mimi naona kabisa niko tofauti na nyinyi. Mimi nimejenga, nyinyi kati yenu nani ambaye amejenga hapa? Hao mnaowazungumzia hawapi nyinyi kula. Hao mnaowazungumzia hawawezi kuwaletea nyinyi vitu. Inatakiwa mpambane nyinyi wenyewe. Ila nyinyi mje mzungumzie kama mnavyowazungumzia hao.
Sawa.
Acheni mambo yenu ajabu bwana.
Unatubadilisha nini kaka?
Wewe umefanya kipi muhimu?
Una pesa wewe hapo ulipo hapo.
Yaani mimi mnavyoniona hivi, silingani na nyinyi, ndio nimekuja hapa kuja kuwapa kama somo. Ila nyinyi inatakiwa mbadilike.
Umetuzidi kipi hapo?
Vingi tu nilivyowazidi, hai mimi nimejenga.
Kama kipi?
Nani kati yenu hapa ambaye amejenga?
Lakini wewe bwana kaka, wewe bwana naona haujaongea kitu bwana, hauna hoja bwana kaka. Pita tu nenda bwana.
Basi sawa, mimi niko hapa kama ushauri tu.
Afanya kama unaondoka bwana.
Mnaweza mkautumia au mnaweza msiutumie.
Wewe nenda zako tu.
Yeah.
Nenda zako tu.
Sawa, mimi ngoja niwaache basi.
Umeona wewe bwana kaka? Isu.
Wewe uelewi kitu.
Sielewi nini bwana kaka na wewe bile.
Ila wanangu, sikia sikia sikia. Hapo kuna kitu kimenigusa toka huyu jamaa aje hapo. Mimi naona kuna kaushauri fulani hivi.
Ushauri gani?
Tuanze wanangu kutafuta pesa.
Pesa gani?
Tunafanya kazi yoyote ile wanangu.
Kazi kama ipi?
Yoyote ile itakayopatikana, tunaanza kutafuta kazi mashambani huko wapi?
Tutatafutaje kazi jua limewaka huko chini wewe bro, vipi?
Mwanangu, unajua ni kweli yule kaka ameongea kitu yule, ila tumempuza.
Kweli?
Unajua vijana kama sisi kweli tunaamka asubuhi tunakaa vijiweni, alafu unakuta mzee kabisa anaenda shambani, inakuja kweli hiyo? Inabidi vijana tubadilike. Ila mimi nahisi kuna kitu mimi nacho, inabidi na sisi tutafute hela, tusikae hivi vijana.
Tutafute hela kwa njia gani? Mbona mnazunguka?
Tutafute kazi yoyote ile.
Mimi na point wanangu.
Sasa
Sasa hapa kina kaka kuna mganga kati pale yupo. Yule mganga nasikia anawasaidia watu wengi sana, alafu na yule mganga yupo vizuri.
We.
Yupo vizuri?
Yuko vizuri kaka. Najua yule mganga tukimfuata, yule mganga anaweza kutusaidia shida zetu za kupata hela na sisi tukatamba.
Yupo vizuri?
Tutafanikiwa.
Yupo vizuri huyo?
Yuko vizuri yule mganga.
Umenena wewe.
Umeona? Na yule amewasaidia watu wengi sana.
Oh, wanangu.
Amewasaidia wengi yule.
Tunasubiri nini?
Hapa sasa hivi inabidi tutawanyike. Tukajiandae ili baadaye simu ziite, tukutane kule tumfuate yule mganga. Umeona?
Ah, poa mama.
Fresh basi.
Poa.
Fresh basi.
Maisha magumu kwenye familia, nyumbani huzuni imetawala, mama naumia, mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu
Hapa
Umeona?
nimlaumu nani,
panafaa kabisa.
Sasa sikiliza.
sio kosa.
Unaona huko?
Ndio.
Wengine wanatokea. Sawa. Wengine. Sawa.
Uhakika.
Wengine huko. Umeona?
Ndio.
Hapa sasa takiwa tufanye kazi. Tupate hela.
Uhakika. Sasa mimi nakutegemea sana wewe ujue.
Usijali.
Hivi uniangushe? Mimi nakuficha masio kali.
Mimi niko vizuri. Hapa ni swala la ushawishi. Unamshawishi, unamshawishi kati. Sawa.
Ndio.
Nikikuita tu chap.
Sasa fanya hivi. Anapo barabarani. Ngoja ni kimbe zangu.
Wewe nenda. Analea Yesu analea.
Analea Yesu eta oh analea Yesu analea analea Yesu analea. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, asante Yesu kwa kuwa Mungu utatenda miujiza yako. Oh, kijana. Habari yako?
Njema tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Umepaona hapa?
Ah, ndio, napaona ndio.
Hapa sasa panaitwa patakatifu pa patakatifu. Ujue nini kijana?
Ndio.
Nyakati hizi dunia imeharibika. Kwa injili huwa inafanyika popote. Mimi hapo unaponiona ni baba mchungaji niliyebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ni mchungaji?
Hakika. Hakika. Na kazi yangu mimi ni kuombea wale wote wenye matatizo. Haleluya.
Subiri kwa Amina.
Haleluya.
Ngoja kwanza hapo.
Ndio.
Unaombea wenye matatizo.
Yaani nisikilize vizuri. Una magonjwa yanakusumbua. Uchumi wako umetetereka. Shida zote lete kwa Yesu. Yesu ndiye suluhisho la kila kitu. Haleluya kijana. Na hata hivi wakati unapita hapa, Roho Mtakatifu akanionyesha kwamba wewe ni miongoni mwa vijana ambao I see una matatizo makubwa sana. Roho Mtakatifu ananiambia una matatizo makubwa sana.
Sasa mtumishi, mchungaji,
Oh, haleluya, ndio.
Wewe umejuaje kwamba mimi na matatizo?
Sikiliza. Umeuliza swali zuri la msingi kabisa. Mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana. Roho Mtakatifu ndiye anayeniongoza. Ninaona kwa jicho la tatu. Kwa kuwa umebahatika kupita maeneo haya, nikuombe kitu kimoja. Wakati wa kukombolewa ni sasa. Wakati wako wa kutatua matatizo ni sasa kijana. Usiondoke na vitu moyoni vinakusumbua. Lete kwa Yesu kijana.
Sasa mtumishi, hivyo vitu vinatatukaje sasa kwa mfano?
Kwa njia ya maombi. Mimi nitakuombea na hutoi hata shilingi. Anakuponya Yesu mwenyewe aliyoko mbinguni. Mimi ni kwa niaba tu. Na nimeombea watu wengi wamefanikiwa
kwa hiyo kama una matatizo wewe unamaliza.
Kwa mfano, una magonjwa yanakusumbua wewe na familia yako nyumbani, hapa ni mwisho wa matatizo.
ndio,
Hivyo basi nisikilize, naomba upige magoti kijana.
Kwa nipige magoti?
Ni bahati kwako.
Nipige magoti.
Piga magoti. Una bahati sana. Una bahati sana kijana. Una bahati. Nisikilize. Ninakwenda kukuombea. Shida zako zote zinakwisha leo. Amini.
Amina.
Amini.
Amina.
Amini.
Amina.
Katika roho na kweli. Hivyo basi nikuombe. Nikikutazama kwa shida ulizonazo, lakini bado kuna vitu ambavyo wakati tunazaliwa tulivikuta ulimwenguni.
Amina.
Mavazi, simu, pesa, hivi vyote ni anasa, ni anasa, ni anasa. Hivyo basi, kwa kuwa tupo kwenye ibada takatifu, vitu vyote vya anasa ambavyo tulivikuta ulimwenguni na tukifa tutaviacha, naomba uweke hapa. Heshimu ibada kijana.
Kwa niweke vitu vyangu.
Simu, hela, cheni, weka hapa. Hivyo ni anasa. Ni anasa. Namna hiyo. Weka, weka. Asante Yesu, haleluya. Asante Yesu. Oh. Asante Yesu, haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu, haleluya. Sasa kijana nisikilize. Tunakwenda kufanya huduma ya maombi. Ninachokuomba ni kitu kimoja. Hii ni ibada kama ibada zingine na ni ibada kamili. Unaenda kufumba macho na kuombea. Sawa sawa? Usifumbue macho mpaka nitakaposema amen. Na wakati naomba na wewe jiombee kimya kimya, fumba macho tuombe. Roho, tingishika roho. Roho, tembea pole pole roho. Njoo taratibu roho. Roho, Shika roho. Roho. Tembea pole pole roho. Roho. Tembea kwenye kifua chake. Njoo kwa kunyata roho. Roho. Njoo pole pole. Tembea kwenye mishipa ya damu. Tembea roho. Tembea kwenye mishipa ya damu. Usisahau kiuno. Kamponye na miguu. Ana matatizo sana huyu kijana. Roho. Tembea kwenye mishipa ya damu. Usisahau kifua chake. Roho, ukifika niguse roho. Amen. Beba magonjwa yote roho. Ugonjwa wa malaria, maumivu ya kiuno, maumivu ya kifua, kichwa. Tembea kwa kujidai roho. Tembea taratibu roho. Roho, mponye kijana. Mikono kwenye mishipa ya damu. Tembea navyo roho. Tembea roho. Roho ana matatizo makubwa. Usisahau kumtembelea nyumbani kwao. Tembea kila sehemu. Tembea roho. Mponye kawe mzima. Tembea kwa kujidai. Ondoka navyo pole pole. Ukamponye. Usisahau familia yake. Kamgusa hata kule nyumbani kwao. Amen.
Amina.
Hey, simama. Unajisikiaje?
Najisikia vyema sana.
Ruka ruka kwa Bwana. Amen, amen, amen.
Amina.
Imani yako imekuponya. Amini, matatizo yote yamekwisha.
Asante sana. Asante sana.
Haleluya.
Asante. Amina.
Haleluya.
Amina.
Asante Yesu, haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu, haleluya.
Mtumishi, mchungaji.
Asante Yesu. Ndio. Hey, haleluya.
Vitu vyangu mbona sivioni? Simu, pesa, viko wapi? Viko wapi mtumishi?
Sikiliza kijana. Nisikilize vizuri. Wakati unafika hapa nimekwambia, hapa panaitwa patakatifu papatakatifu. Na mara zote patakatifu huwa hapachezewi. Watumishi wa Bwana huwa hatujaribiwi. Nisikilize vizuri. Sikiliza. Ukiendelea kunisumbua mimi, nitaomba kwa Mungu wangu utageuka kuwa nyoka vichwa saba.
Basi basi.
Haleluya.
Amina.
Acha kabisa kuchezea watumishi wa Mungu.
Amina mchungaji.
Usiwachezee.
Amina.
Kijana, uwe na nidhamu madhabahuni kwa Bwana.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Umenielewa? Acha kabisa usichezee watumishi wa Mungu.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Hey. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Haleluya.
Tumeweza.
Bonga dili.
Ziko wapi?
Mwanangu bonga dili.
Una akili wewe. Sasa sikiliza. Hii hapa hapo. Hii ya kwenye suti. Mwisho wa siku watukuta hapa kila mtu afe na chake. Mzembe mzembe namna gani? Shika.
Sasa ndio tutembee.
Yule kijana anaweza karudi hapa.
Na akirudi hapa msani wa kwako mimi hajaniona.
Nani?
Mimi sifahamiki.
Oh. Siwezi kubaki hapa.
Mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu, ni mlaumu nani? Mana sio kosa langu, sio kosa langu, na mie sio kosa langu, sio kosa.
Ehe, umeniita.
Naomba nisaidie namba yako ya simu.
Eti naomba nisaidie namba yako ya simu. Hivi huwa unanichukuliaje mimi wewe? Yaani nikikuangalia juu mpaka chini sio type yangu. Naomba namba yako ya simu. Naishusha blunt. Ha? Yaani sio nisemaje.
Haya, poa.
Joshua.
Oh, Sandra, mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema kabisa, sijui mwenzangu kutokako huko.
Sio kwema.
Naona umepoa. Kuna tatizo nini?
Aisee, kuna jambo limenipata leo. Hata sielewi kwa nini. Sijui hata nikueleze vipi Sandra. Bwana, leo mama aliniagiza niende nikanunue bidhaa na aliniagiza nikachukue mbolea. Lakini sasa nilipokuwa napita pale, sijui ni nani yule, sijui mtu anamga, yani sijui mchungaji. Nimekutana naye pale anasema anaombea. Yani wewe acha tu.
Nini?
Akaniambia kwamba weka vitu vyako chini tukuombee. Basi zile fedha ambazo amenipatia mama na ile simu yangu yo nikaweka chini. Lakini sijui imekuwaje, yani sijui zile fedha zimeenda wapi, hata simu yangu hata sielewi. Sijui imekuwaje, hata sielewi. Yani sijui hata ndamueleza vipi mamangu sasa.
Joshua. Yaani inamaanisha umetapeliwa.
Sandra, hata wewe.
Na ujanja wote huo umetapeliwa. Sasa mimi nini?
Mimi nilijua kwamba wewe ndugu yangu utanipatia, utanitia hata moyo hata kidogo nifariji.
Fariji kwa lipi na ujinga wako wote huo?
Okay.
Wewe kutapeliwa wewe.
Okay, basi sawa bana, mimi naenda basi.
Maisha magumu kwenye familia, nyumbani huzuni imetawala, mama naumia, mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu ni mlaumu nani? Mana sio kosa langu, sio kosa langu na mie, sio kosa langu, sio kosa langu jue.
Unajua mimi nakupenda sana.
Eti? Kweli? Na mimi nakupenda pia mpenzi wangu.
Mungu hata unipendi.
Nakupenda mami.
Kweli?
Ndio.
Kama unanipenda mbona hukujibu message yangu?
SMS niliziona ndio, ila nimeshindwa kujibu, ila huwa mimi napenda zaidi tukikutana kama hivi ndio uniambie shida yako mpenzi wangu.
Sasa unajua mwenzako nadaiwa kodi.
Aha. Sawa mpenzi wangu, usijali.
Eunice. Ni nini nakifanya hiki? Nakuuliza wewe, nini nakifanya hiki? Huyu ni nani yako? Kumbe ulikuwa unaniambia yote ulikuwa unanidanganya, si ndio? Kama ulikuwa unanipenda bora ungeniambia. Umeanza kunichiti, si ndio? Nimekuwa vingapi wewe mwanamke wewe?
Nisamehe mpenzi wangu.
Siwezi kusamehe mimi. Nimekuwa vingapi wewe mpaka sasa hizi? Huyu ni nani huyu? Nakuuliza ni nani huyu? Toka shuleni. Mimi nasoma na kuhudumia mimi. Sasa nataka kunichiti wewe.
Hapana, sio hivyo.
Vingapi nimekupatia wewe?
Umenielewa vibaya.
Hapana, usiniguse. Vingapi nimekupatia? Ah. Shit. Sikia sana nikwambie kitu kimoja.
Hey brother.
Sio brother, huwezi kuniambia chochote wewe. Unasikia? Huwezi kuniambia chochote mimi. Hujui mimi ni mtu wa wapi mimi wewe.
Mbona nashindwa kuwaelewa hapa?
Kumbe ni takataka tu wewe.
Hapana, sio hivyo mpenzi wangu, nisamehe.
Huwezi kuniambia chochote wewe, unasikia? Huwezi kuniambia chochote kile.
Nisamehe.
Sasa sikia nikuelekeze kitu kimoja, sawa? Kuanzia leo hii sihitaji nikuone katika kile chumba ambacho nakulipia kodi. Na kuanzia leo usinitafute kwenye simu na namba yako mfuta namba yangu. Huwezi kuniambia chochote, toka bwana.
Wewe mwanamke, hivi vingapi nimekufanyia wewe? Eh?
Sio hivyo.
Vingapi nimekufanyia wewe? Wewe leo hii wakutembea na huyu? Vingapi nimekufanyia wewe? Kodi nalipa, mavazi na kuvisha, kila kitu nakufanyia. Wewe leo ndo wakutembea na huyu? Sasa nasema kuanzia leo hii usije ukanitafuta, usiniguse. Usije ukanitafuta.
Umenielewa vibaya.
Nakwambia kuanzia leo hii usinijue. Ah!
Nafanya nini mimi sasa?
Magumu kwenye familia, nyumbani huzuni imetawala, mama naumia, mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu, ni mlaumu nani? Mana sio kosa langu, sio kosa langu, na mie sio kosa langu, sio kosa langu jue. Umbea mtaani hata kwa rafiki zangu, ni vipi wafurahia maumivu yangu.
Mwanangu Joshua. Nini tena baba?
Mama. Nashindwa hata nikuelezee vipi mamangu.
Nieleze mwanangu.
Mama, kuna jambo limenipata huko.
Hebu kwanza. Kwanza mbolea iko wapi?
Mama, ulivyonipatia zile fedha, nilipokuwa napita kule njiani nimekutana na mchungaji mama.
Baba, mimi nahitaji mbolea iko wapi? Ninachokuuliza iko wapi mbolea?
Mama, yule mchungaji akanieleza kwamba yeye anaombea kama una shida mbalimbali, una matatizo yako, anaombea na hizo shida zinaisha. Sasa kwa jinsi nilivyoona hii familia mama ina matatizo, nikaona hata mimi mwenyewe na matatizo, nikasema niombee mama.
Ikawaje?
Alipokuwa ananiombea, aliniambia niweke kila kitu chini mama. Hata zile fedha ulizonipa za kununulia mbolea niliweka chini mama. Sasa sijui hata imekuwaje mama, sijui hata imekuwaje.
Mwanangu Joshua. Joshua, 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 Joshua mwanangu. Mimi ndo mamako niliyebaki. Wewe ni mwanangu ninayekutegemea. Baba yako alishakufa muda, eh? Nakupa vikoba huko mwanangu. Angalia sasa. Joshua. Huyo mchungaji, kwa huyo mchungaji unakufahamu?
Mama, napafahamu mama, napafahamu.
Baba naomba unipeleke. Twende, twende unipeleke maana twende haiwezekani.
Sawa mama, nakupeleka sasa hivi.
Naomba twende.
Nyumbani huzuni imetawala, mama naumia, mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu, ni mlaumu nani? Mana sio kosa langu, sio kosa langu, na mie sio kosa langu, sio kosa.
Wangu unaona ulikuwa kwako.
Yaani shogangu ukisikia mgunzo huu, jua kuna udaku. Unataka uje sasa. Sasa umeshanipandisha moyo huko hapa. Unataka utoke. Shoka.
Nipe upepo, nipe upepo. Hapo at least yani.
Nikupulizie upate hali ya kunipa wewe udaku shoga. Nipe.
Haya bwana.
Wewe binti wewe.
Unamjua Joshua?
Namjua yule kaka mwenye komo yule, namjua vizuri shogangu, nammanya.
Mfupi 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 mfupi.
Nipe, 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 namjua vizuri kabisa.
Nipe tu. Hey! Hey! Mwaya, katapeliwa.
Kaka yule na ujanja wote ule.
Kabisa yani hadi nimechoka.
Hey!
Jamani maisha haya.
Jamani wa huko. Kuja kusikia ubuyu.
Upo.
Katapeliwa wapi shoga yangu?
Ha!
Katapeliwa wapi?
Kakutana na nini?
Na wale watu wa
Mchungaji tapeli upo?
shoga yangu.
Sijui ushawahi wewe.
Wachungaji wa saizi hao. Kujikamba kwa tumala mia. Mimi sijui gentleman, mimi sijui HB, mimi sijui naweza mambo yote. Kiko wapi leo? Mara mimi amniwezi kwa lolote, mimi sijui gentleman, gentleman wapi huko? Amniwezi kwa lolote. Mama tukamzumu sie, tukamchukulia timing, mama amefika. We dada wewe.
Alienda akakutana na mchungaji. Sikatapeliwa mwaya? Ha.
Yaani anatapeliwa tu. Yule kaka wewe.
Maisha nyie.
Na ujanja wote ule yule kaka na kujigamba kote kule jamani jamani. Si nisemaje jamani? Kumbe hii mjini kujifanya najua mchungaji aombewe kwa maisha gani? Mama yake sio atakuwa na hali gani huko maskini.
Sasa unajifanya mwana huruma wakati huyu nilivyokuwa nakupa udaku kwa nashajadia.
Na wewe dunia hii ipo, nitakuja kudondoka mimi asiwashinde kuniokota shoga.
Kumbe unajua hiyo. Lakini punguza umbea na
Nakujua shoga yangu, friji mwisho saa 2. Sasa hizi limehama tena saa 12. Itahama tena saa 10. Yaani ubuyu la jua kali mpaka unaungua. Ungue najua ungue na ubuyu wa Sandra.
Aya bwana, mimi yangu ni hayo machache nilokuja kukuletea udaku wa kutapeliwa Joshua. Kavurugwa yeye. Haya eh.
Na ile sura usema pilitoni.
Kumbe unaijua. Tunanijua nikipata tu udaku.
Kwangu mie.
Mili.
Uwapo.
Nikipata udaku mwingine, ngoja nikupe mwa, unanijua.
Unajua wewe spika wa bunge hapa mtaani, wengine sisi mwenyekiti sijui vidalali sijui ndo nini. Sasa ukunipa mwenzio, unajua tena mimi wa geti kali nashindwa kutoka shoga yangu, wewe ndo udugu wangu shoga.
Geti kali kibanda umiza kile.
Ni pepe shoga, hata kama kiwa kibanda umiza, hata kwa kuna matoto sigeti.
Haya bwana, mimi naenda. Nikipata mwingine nitakupa.
Wewe mama nipe.
Mganga.
Karibu baba.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Asante sana.
Karibu baba.
Asante.
Ndiyo baba, karibuni.
Tuna shida mganga, tunaomba utusaidie.
Na shida?
Ndiyo mganga. Na shida yetu sisi ni kupata pesa na mali.
ndiyo Nataka pesa.
Ndiyo.
Nataka mali.
Ndiyo.
Nataka nyumba.
Ndiyo.
Nataka maisha mazuri.
Ndiyo.
Na makampuni.
Ndiyo.
Sawa, ngoja niite wazee. Sawa?
Ndiyo mganga, tunaomba tusaidie.
Ndiyo. Agwe koko taze wanawa akusako tajiri akusaka wewe na nyumba muwataza je? Nagwe mama mtaze wazelo wawa wakusaka wewe na maisha maswanu muwataza je? Ndiyo. Sawa sawa. Vijana, Mali mmepata.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Saidia.
Ila sharti mtaweza.
Tutaweza.
Tutaweza mganga.
Tutaweza mganga.
Mtaweza.
Tutaweza.
Masharti mtaweza.
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Sawa. Naomba mnitafutie mtu mwenye miaka 30 aliyefariki hajaoza.
Miaka 30?
Mleteni hapa. Mtapata magari, mtapata nyumba, mtapata kampuni. Kila mtu atakuwa na maisha mazuri.
Mganga.
Ndiyo baba.
Tulikuwa tunaomba tubadilishie sharti, hilo hatutaliweza.
Vijana, nataka mali.
Ndio. Ndio.
Nataka utajiri.
Ndio.
Mnashindwa vipi sharti kama hilo?
Mganga, tubadilishie, ni sharti gumu sana, hatutaweza hilo mganga. Mganga, tunaomba sisi kwa hilo hutusaidie, ni sharti gumu hilo.
Sawa.
Hilo ni gumu sana mganga.
Sawa, mimi nawasaidia mpate mali. Nawabadilishia sharti.
Ndio mganga.
Sawa.
Ndio.
Mkishindwa na hilo vijana, basi hamtaki utajiri. Naomba mnitafutie mwanamke mwenye miaka 40 hajawahi kukutana na mwanaume, nileteni hapa.
Ha, hilo mganga, Hilo mganga tunaliweza eti.
Mtapata mali.
Tunaliweza
hilo. Tunaliweza mganga.
Mtaweza.
Tunaliweza.
Mtapata kila kitu.
Hilo mganga tunaliweza.
Sawa.
Ndio.
Mtapata kila kitu. Mtakuwa na maisha mazuri. Sawa.
Ndio mganga.
Karibuni sana vijana wangu.
Asante mganga.
Ndio.
Asante.
Karibuni sana nyie, nendeni.
Asante.
Mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu, ni mlaumu nani? Mana sio kosa langu, sio kosa langu, na mie sio kosa langu.
Wapi mwanangu?
Ni hapa mama.
Wapi baba?
Alikuwa hapa. Alikuwa hapa mama.
Hapa?
Ndio mama.
Wapi? Mbona mwe.
Mama nilimwacha hapa.
Wapi baba? Mwanangu tayari umeshatapeliwa Joshua. Hela zangu.
Mama usilie mama.
Hela zangu baba, nitazikuta wapi mimi?
Mama. Mama. Mama usilie mama, nyanyuka.
Joshua wewe nimekupa mimi baba.
Mama Mama nisamee mimi. Mama nisamee. Nisamee mama yangu, nisamee mama.
Mama usilie, usilie mama, usilie basi mama, usilie. Mama, mama, mama.
Basi baba.
Mama nisamee mama.
Mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu, ni mlaumu nani?
Mama.
Tandi mwanangu, kuna mambo nataka kuzungumza na wewe kulingana na mwenendo wako.
Bema.
Mavazi unayovaa sipendeze nayo kabisa. Pia yani huna heshima kwa mtu mkubwa wala mdogo. Hapa nyumbani kazi hufanyi. Tandi, kumbuka nimekubeba tumboni mwangu miezi 9. Nimepambana nikiwa mwenyewe, babako alishafariki zamani sana. Tandi, jaribu kubadilika mwanangu, sawa? Sipendi na sipendi. Nimehangaika. Nimeshindwa kula vizuri, kulala pazuri kwa ajili yako wewe na kaka yako. Unataka nijute kuwazaa nyinyi wawili, si ndio? Upo tofauti kabisa mwanangu. Nilifurahi nimepata mtoto wa kike, lakini ni heri ningetoa mimba yako. Unanisikitisha sana. Unanifanya nikumbuke baba yenu. Mwanangu, badilika. Unanisikitisha baba yako.
Odi. Mama. Ndugu wangu vipi?
Mwanangu,
Ndio mama.
ni heri ningekuzaa wewe kiume peke yako, lakini sio kumzaa huyu mdogo wako. Nyendo zake hazinipendezi kabisa, zinaniaibisha mbele za watu. Amekuwa mtu wa kuvaa nguo fupi. Hapa nyumbani hamna kazi anayofanya, japo alishe hata kuku zilizopo hapo. Najuta, na mnafahamu nimewalea mimi nikiwa peke yangu, baba yenu alikwisha fariki. Najuta kwa nini nilizaa, ni heri mimba ningeitoa. Mnanifanya nimkumbuke baba yenu ambaye alikuwa ni mume wangu.
Mamangu. Pole sana.
Hapana. Tena sitaki, yani huwezi kunishauri kitu hapa.
Usikufuru mama, usikufuru. Umefika mbali sana mama.
Ni heri nife, yani mimi naona ni heri nife kuliko kubaki na nyie.
Usiseme hivyo mama.
Siwezi, siwezi.
Mama, usiseme hivyo.
Na wewe hapa nyumbani utahama ukiendelea na huo mwenendo. Ni heri kufa kwa kuishi na hii takataka. Ni mwanangu niliyembeba mimi, lakini nimeshindwa. Na kwangu utaondoka.
Tande.
Be kaka.
Umesikia mama hicho kizungumza?
Ndio.
Nakuuliza, umesikia anayozungumza mama?
Ndio.
Nisikilize Tande. Kama mama amekushindwa, nitakunyosha mimi mwenyewe. Haiwezekani. Mama mpaka anasema bora afe kwa ajili yako. Binafsi sitokubali. Sitakubali. Unanielewa? Unanielewa?
Ndio.
I say.
Wenyewe.
Karibu.
Wenyewe.
Tupo.
Karibu. Karibu.
Asante. Karibu. Asante. Habari?
Salama, mambo.
Poa.
Karibu.
Asante.
Haya.
Jamani.
Ya siku.
Jamani kumisi.
Na mimi pia.
Za siku.
Nzuri wenyewe.
Ah, tujambo. Kama unavyotuona.
Eti.
Ah, mamangu yuko wapi?
Mama kaondoka sasa hivi alafu.
Jamani, hata sijamkuta, nimemisi.
Sasa hivi umemchelewa. Ila ningependa kukutambulisha kwa yaani baada ningependa nikukutambulisha yani kabisa. Mapema wewe ndo blaza wangu.
Karibu sana.
Asante, shikamoo kaka.
Marahaba. Nafurahi kukufahamu.
Nafurahi pia.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Kwa hiyo jikute kama kwako, uko huru.
Asante. We, sio nijikute.
Ukimwona huyu kama ni kakako kabisa tu.
Najua nawe unafahamu hilo. Mimi hapa ni nyumbani.
Maana mimi na wewe ni undugu kabisa.
Asante. Shogangu, hapa nipo nina kiu sana. Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Usijali.
Oh, mgeni. Karibu sana.
Asante.
Naitwa Mwanjali. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Eunice.
Oh, Eunice.
Ndiyo.
Wow. Eunice. Karibu Eunice.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Okay, sawa. Mimi nimefurahi kukuona. Lakini Eunice, unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
Bila shaka.
Okay. Sawa sawa. Karibu. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante, ila mara nyingi nimekuja hapa sijawahi kukuta.
Karibu sana. Mimi ndo kakake bwana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Okay. Tandi.
Kaka.
Mimi naona uko na mgeni hapa. Mimi natoka mara moja.
Sawa.
Mgeni. Basi mimi niwaache.
Wewe nawe una siri.
Mimi.
Unajua kuniambia kama una kaka?
Bei kuwepo.
Nawe ungenijulisha hata kidogo.
Bei kuwepo alikuwa da, ndio nataka kurudi jana.
Tuachane na hayo. Mbona umenenepa hivyo?
Maisha tu ya kawaida.
Maisha ya kawaida yapi rangi hivi jamani, hebu nipe siri ya mafanikio.
Ya wapi nawe? Maisha ya mjini tu haya tunabakaiza nawe basi.
Ah, si kweli bwana, tunadanganyana.
Unaweza kudanganya?
Sio kosa langu, sio kosa langu na mie, sio kosa langu, sio kosa langu jue. Maisha magumu kwenye familia, nyumbani huzuni imetawala, mama naumia, mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu ni mlaumu nani maana.
Kweli mwanangu wakutapeliwa kweli? Hela zenye nimepata kwa tabu, kwa shida. Hivi mimi ni nani? Kwa nini wananionea mimi hivi? Kwa nini wamtapeli mwanangu? Nimemhangaikia mimi maisha yangu yote. Sawa, acha nitamwonyesha kwamba mimi ni nani. Hawezi kula hela yangu kishamba hivi. Haiwezekani, haiwezekani mimi mwanangu akadhulumiwa, akatapeliwa. Tadili na huyo mchungaji. Kama mimi ni mzazi, nitamuonyesha. Kama mimi ni mwanamke nimebeba miezi 9, atanijua.
Unataka na mama kama mimi wewe? Binti usiokuwa na heshima. Mtoto huna adabu. Na mavazi gani haya? Mavazi gani ya kuvaa mitaani kama haya? Na nilikukataza urafiki na mtoto wangu, lakini hunisikii. Marufuku kuwa na urafiki na mtoto wangu. Nimekataa kabisa. Unafundisha adabu mbaya. Na nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Nimefanya nini?
Pumbavu wewe na utu.
Wewe mama kuniza kibao mimi? Mimi? Hivi unajitambua? Unijui? Mimi huyu wa kupigwa leo. Unajitambua mama? Nahisi hunijui. Nitakuonesha.
Sio kosa langu ujue. Umbea mtaani hata kwa rafiki zangu, ni vipi wafurahia maumivu yangu? Usaliti wa mapenzi amani yako.
Mganga, nina shida.
Una shida mama?
Mganga.
Ndio mama.
Nimekuja baba unisaidie, mwanangu ametapeliwa.
Karibu mama, karibu mama. Oh, pole mama. Pole sana.
Asante baba.
Tatizo lako limeisha mama. Ngoja niwaite wakuu waje wakusikie.
Sawa baba.
Anyewa mama, anyewa baba, mlechenjengejete mituka ko aliwa, kuchilima ko aliwa, kumwezi ko aliwa, wakusaka tazwana nene, kuzumuka ko aliwa, kuchilima ko aliwa, kumwezi ko aliwa, wakusaka tazwana nene. Mama, tatizo lako limeisha. Limeisha, tatizo limeisha.
Sawa.
Sawa, nisikilize kwa umakini.
Ndio.
Tatizo lako limeisha. Ndiyo mama, kazi yako imeisha. Mama, unaiona hii dawa?
Ndio.
Kamata mama, shika vizuri dawa.
Asante.
Unavyoiona hii dawa, ukifika nyumbani ichimbe mlangoni, kila kilichopotea kitarudi. Sawa mama?
Sawa baba.
Umenielewa?
Sawa, nashukuru.
Sawa.
Nashukuru.
Naomba ukatekeleze.
Sawa.
Ukifanikiwa utarudi.
Sawa sawa.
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 Naomba uende salama mama. Usisahau.
Sawa.
Haya mama. Mimi ndo mganga wa waganguzi.
Haya.
Nyagwe koko, agwe yaya, agwe mama. Anyewa yaya, anyewa baba, mlejenjende jende bitengigaile. Mze mtate wanu, agwe mama, agwe koko, agwe yaya, mze mtate wanu, mze mtate wanu, mze mtate wanu, mze mtate wanu, agwe yaya, agwe mama, agwe koko, mze mtate wanu, mze mtate wanu.
Sandra,
Be,
kuna jambo ambalo mimi nimekuitia hapa.
nakusikiliza.
Sawa. Na kama nitakuwa nakuuzi, basi naomba nitangulize radhi. Utanisamehe. Lakini Sandra, wewe ni mwanamke ambaye kila mwanaume akikutazama, mwanaume ambaye amekamilika kihisia atatamani kuwa na wewe. Na mimi kukuitia hapa, nimekuita ili nikueleze hisia zangu. Sandra, mimi nakupenda.
Nini? Utanipeleka wapi mimi mwenzangu wewe? Juzi kati tu kuna nini kufilisiwa? Kutapeliwa. Mimi nipo sijui umeniitia nini yani. Mpaka nachoka.
Sawa, lakini Sandra, kila kitu, kila jambo, jinsi ulivyo unanivutia, na mimi hisia zangu zimeenda mbali zaidi. Sandra, mimi nahitaji nikuoe.
Nini?
Nahitaji nikuoe.
Unaona? Jamani, jamani. Hapo nikajua mimi unanitania.
Hapana, siwezi kukutania Sandra, kwa sababu mimi naongea kitu kutoka moyoni mwangu.
Kweli unanioa? Kweli?
Yes.
Unanioa? Ndio kubali. Lakini sijui ukanitania mimi nikaingia mkenge.
Hivi naanzaje kukutania mtoto mzuri kama wewe? Jamani, kuhusu hilo usijali.
Sawa.
Mimi nashukuru sana kama umenikubalia ombi langu. Na sasa nadhani kitakachofuata ni taratibu tu ya kuhusisha wazazi ili mimi na wewe tuweze kuoana.
Tandi, unafanya nini hapa?
Tande mpenzi wangu. Muda sasa tumeishi. Wiki imekata. Ningependa niende kwa wazazi nikatambulike ili uwe mke wangu halali.
Sawa. Mimi niko tayari kwa chochote.
Kweli? Kweli?
Ndio.
Basi nafurahi kusikia hivyo, unajua kabisa mume wako ni mjasiriamali. Pia anajishughulisha na dance.
Wow. Unaweza ukacheza kidogo.
Hata usijali Tande mpenzi wangu. Unaponijua mimi kitu chochote utakachokiongea lazima nifanye. Sasa sitakusikiza kwa hicho kitu kidogo kweli.
Sawa.
Sasa wife.
Ndio mume wangu.
Mimi nakuita hapa kuna jambo nahitaji tulizungumze.
Jambo gani tena hilo?
Humu ndani. Humu ndani hii nyumba hii. Naona vimbwanga.
Vimbwanga tena?
Yaani naona miujiza mingi sana.
Miujiza?
Yeah. Ila nimepata wazo. Kwa sababu mimi usiku silali. Kuna wazo nimelipata, nahitaji kwenda kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio.
Kufanya nini tena huko?
Naenda kwa mganga. Anakuja hapa ndani aturekebishia kila kitu. Tunaendelea kuishi vizuri.
Kurekebisha kivipi?
Namaanisha humu ndani kuna vimbwanga.
Vimbwanga?
Ndio.
Vipi tena hivi?
Mke wangu, mimi nataka nikutoe hofu. Ngoja niende kwa mganga, alafu kila kitu kitakaa sawa. Mimi nahitaji kuwa na uhuru hapa ndani. Silali mimi usiku.
Eti ulali mami mwanzo na alafu na chumba nani kitanda kimoja chumba kimoja. Kivipi ulali? Ila mimi kwa ushauri wangu mume wangu, usiende wa mganga. Nikwambie tu usiende.
Yaani unataka mimi nisiende kwa mganga? Ili niendelee kuteseka huko ndani, si ndio?
Unateseka kivipi na wewe? Mbona unielewi?
Okay, sawa. Talifikiria hilo jambo.
So utafikiria usiende.
Sawa, ndio maana nikwambia nitalifikiria vizuri.
Unanielewa lakini usiende. Ndio kaenda wewe.
Sawa, nitafikiria. Kwa unataka mimi niende kwa mganga? Unataka mimi niendelee kuteseka huko ndani?
Unateseka nini mbona mwenzio unalala? Wakati kitanda kimoja wote tunalala, unatesekaje peke yako?
Okay, sawa. Nitalifikiria hilo jambo.
Fikiria vizuri hilo.
Eunice.
Labeka.
Karibu sana.
Asante. Asante.
Mama. Pole.
Asante.
Pole sana mama. Mdogo wangu Tandi yuko wapi?
Mdogo wako alitoroka.
Alitoroka?
Ndio, toka siku hizo nilipomfokea na hali ya maisha ilivyoanza kubadilika humu ndani.
Kwa alikuacha peke yako na Ali? Mama, mimi nimekuja leo kwa ajili ya kutambulisha mchumba ambaye natarajia kumuoa. Na mchumba mwenyewe ni huyu hapa, anaitwa Eunice. Eunice.
Abe.
Umeona mamangu?
Shikamoo mama.
Baba.
Pole.
Asante.
Pole mamangu.
Asante. Mwanangu.
Ndio mama.
Umefanya jambo jema. Ni wakati wako sahihi kuoa.
Sasa
Mimi naona niwatakie maisha mema na baraka zangu ziwe juu yenu. Kaishi salama.
mama, nashukuru sana.
Pia nashukuru kwa sababu nilikuwa sina msaada.
Pole mama. Kwani kuna dawa yoyote umetumia? Hamna. Sawa. Eunice.
Abe.
Naomba nikuache na mama hapa mara moja.
Sawa.
Nikampatie dawa. Mama. Kwani kimbia hapo mara moja nikuletee dawa mamangu. Pole.
Maisha magumu kwenye familia, nyumbani huzuni imetawala, mama naumia, mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu, ni mlaumu nani? Mana sio kosa langu, sio kosa langu na mimi.
Karibu baba.
Asante sana mganga.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante mtaalamu. Mganga,
Ndio.
mimi na matatizo. Nimekuja kwako nisaidie. Na matatizo yenyewe pale nyumbani kwangu hakuna amani.
Pole sana, pole baba, pole.
Asante sana. Yaani hata usiku naona vimbwanga vingi sana, hausingizi hakuna mtaalamu.
Pole.
Na hata nikilala nikiamka asubuhi nakuwa nimechoka sana.
Swala lako limeisha. Sawa?
Sawa mtaalamu. Ndio mganga.
Ngoja niongee na wazee wakusaidie.
Sawa mtaalamu.
Sawa?
Sawa.
Agwe koko. Mama taze mzelo ayu. Yena matatizo si ya kulya swanu, si ya gona swanu, yani ya kuhangawa. Mtazaje? Mtaze mzelo ayu. Yani ya kugaya vipi ya kugaya. Mtazaje? Ngoja niangalie vitu vyangu hapa, sawa?
Sawa mtaalamu.
Anayekusumbua kijana nimemwona.
Hey!
Usijali, mtoto mdogo hapa.
Sawa sawa sawa.
Kama umefika hapa,
Nisaidie.
swala ni dogo hilo, sawa? Usijali, mtoto mdogo hapa. Usijali kijana, sawa?
Mke wangu
Usijali kijana, swala dogo hilo.
Mke wangu. Mke wangu, mke wangu.
Usijali, sawa? Wewe tulia, mtoto mdogo.
Ni kijana mdogo sana kwangu. Ni kijana mdogo sana. Huwezi kushindana na mimi. Usifuatilie mambo yasiyokuhusu. Mimi ndiye Sandra. Hakuna anayeweza kushindana na mimi.
Tam.
Nimejifunza mengi duniani, wachawi wenye roho mbaya wakiingia. Wema wangu umeniweka matatani, mke mchawi nyumbani mauzauza. Mana sio kosa langu, sio kosa langu na mie, sio kosa langu, sio kosa langu jue.
Niambie mimi.
Mimi sina cha kusema.
Mimi nakwambia.
Lipi hilo?
Si nikwambia kwamba mamangu anaumwa?
Ya, ndio.
Ndio leo siku yake imefika, nataka nikamwone.
Nataka uende. Sawa. Ila ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Si unajua mimi na wewe ni mwili mmoja.
Sawa.
Kimwili nitabaki hapa, lakini kiroho nataka uondoke na mimi. Maana umekuwa ni mwanamke wa maana umekuwa ni mwanamke wa kwanza kunifanya nicheke.
Hapo ndo nimeelewa. Kweli.
Kika ndio.
Ndio maana ulinipenda. Sawa. Kiroho nitaondoka na wewe, kimwili utabaki hapa hapa kwenye lindi ya nyumba yangu.
Ndio. Sijali. Vipi kuhusu nauli? Inakutosha au nikuongezee?
Usijali. Ninao ya kutosha.
Inakutosha. Sawa mke wangu. Salimia mama.
Nitamsalimia. Bye bye.
Ni vipi wafurahia maumivu yangu, usaliti wa mapenzi amani hakuna. Nimejifunza mengi duniani, wachawi wenye roho mbaya wakiingia. Wema wangu umeniweka matatani, mke mchawi nyumbani mauzauza. Mana sio kosa langu.
Ha! Mke wangu.
Mwanangu umefika?
Wewe tena?
Mimi tena wapi?
Mke wangu. Wewe si nimekuona kwa mganga kule.
Wapi jamani? Mimi tangia asubuhi nilikuwa hapo hapo.
Tangia asubuhi. Tangia asubuhi. Nimekuona kwa mganga kwa macho yangu. Nimekuona kwa mganga kule. Wewe umemuua mganga wewe.
Mimi tena?
Umemuua mganga.
Hey! Jamani!
Mke wangu.
Ndio mume wangu.
Wewe ni mchawi.
Nini?
Wewe ni mchawi. Wewe mwanamke ni mchawi wewe. Nakwambia wewe ni mchawi. Wewe mwanamke.
Mara kumuua mganga, mara mchawi kwa wapi jamani?
Wewe ni mchawi. Wewe mwanamke ni mchawi wewe.
Mungu anisaidie mimi jamani. Kwa nini?
Mke wangu kipenzi, Kama nilivyokuambia, nimepata ziara ya kwenda Dar es Salaam na nitakaa huko kwa wiki 2.
Mbona nyingi?
Unajua masuala ya kazi tena. Kwa hiyo mimi naenda,
Sawa.
nikuombe tu baki salama mke wangu.
Sawa. Mimi sina shaka na wewe. Ila unajua nakupenda. Pia dua yangu ni kwako. Kwa nakutakia safari njema.
Wow. Wow. Nakupenda pia mke wangu. Wewe ubaki salama.
Ila unajua nitakumisi sana.
Hata mimi pia.
Najihisi mpaka kuumwa.
Usijali. Nipo kwa ajili yako. Sasa kwa ajili yako usijali.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Basi mama, mimi niende.
Nakutakia safari njema.
Asante mpenzi. Ubaki salama.
Oya Bill.
Oh.
Chef.
Naam kaka.
Ni yale masharti mnayaonaje?
Ba. Unajua hizo masharti ya kumwaga damu. Ah. Sijafiki mimi hapa. Sema kweli, sijafiki.
Mimi ninavyojua, bora tukatafuta tu kazi nyingine.
Nimepata wapi? Naonaje twende machimboni? Chunyi.
Tunaweza kwenda.
Twende machimboni. Kapige kazi. Najua kwa umoja wetu sisi huu, tukienda kule tutatoka, tutapiga kazi. Unalionaje? Basi kaka. Bibi. Sasa hivi hapa ngoja nifike hapo Mungu. Unajua tena. Fresh basi.
Habari yako Shem?
Ah, salama Shem, vipi?
Safi za siku.
Ah, salama. Habari ya kwako?
Salama, sijui wewe.
Niko poa.
Ila Shem, mbona siku hizi haonekani?
Ah, ni kweli Shem, unajua mambo yamenibana sana. Unajua majukumu kama hivi, afu sasa hivi nipo peke yangu. Mke wangu ameondoka. Kwa hiyo nipike, nifue na mambo mengi sana. Ndipo inanifanya niwe busy tusionane.
Pole.
Ah, asante shemeji.
Ah, vipi lakini?
Ah, mimi niko poa. Haya, ngoja shemu mimi nikuache.
Shem. Shem, samahani. Kuna jambo nilikuwa naomba tuongee.
Ah, haina shida, unaweza kaongea tu. Nipo kwa ajili yako shemeji yangu.
Kiukweli Shem, unajua ni muda mrefu sana mimi nimekuwa na hisia juu yako. Nilikuwa naomba nafasi ya mimi kuwa pamoja na wewe.
Shemeji,
Mimi nakupenda. Unajua mimi na hisia kali sana juu yako. Nakuhitaji Shem, usinikatalie.
Sawa shemeji, kila mazingira sio sahihi. Lakini sasa haya pato kila mtu anapita anatuona, nategemea inakuwaje?
Sawa, nimekuelewa.
Wewe mwenyewe unajua hapa tulipo watu ni wambea sana, itakuwaje?
Okay, nimekuelewa. Ni kweli hapa sio sehemu sahihi, ila mimi nawaza, unaonaje tuende sehemu kama lodge hivi, tuende tukaenjoy huko?
Hapo kidogo nimeenda kukuelewa. Kwa hiyo unashaurije?
Kwa mume wangu mimi hayupo, amesafiri, atakaa huko wiki 2. Kwa hiyo nitakuwa na nafasi.
Haina shida, basi tutawasiliana. Mimi nimekuelewa, haina shida, tutawasiliana shemeji yangu.
Sawa.
Ni vipi wafurahia maumivu yangu? Usaliti wa mapenzi amani hakuna. Napiga moyo konde, sio kosa langu, mana sio kosa langu, sio kosa langu, na mie sio kosa langu.
Asante mpenzi wangu.
Umeridhika.
Kwa kweli. Okay. Nasikia. Oh, tangia tumefika hapa wiki ya pili sasa. Unaonaje mazingira?
Hapa mimi nimeyapenda. Yaani nimejifananisha mimi na hii guest lakini sijifananishishi kabisa.
Hapa panaitwa Mapula Lodge.
Mapula?
Mapula Lodge.
Mapula Lodge.
Guest nzuri sana. Si umeiona?
Nimepapenda.
Wewe ni miongoni mwa wanawake wazuri sana.
Kweli. Ndio maana umenifuatilia mpaka.
Hakika.
Nimepapenda.
Ndio hiyo.
Unajua nini Kimbunga? Kiukweli hakuna siku ambayo nimejuta kwenye maisha yangu kama leo.
Kwa nini?
Kwa sababu nimepoteza muda wangu.
Kwa mimi nimekukwaza, nimekukera.
Sio hivyo bwana.
Unamaanisha nini?
Na maana kwamba nilifanya machaguzi mabaya.
Kivipi?
Unajua wewe ni mwanaume ambaye umejua sana kuniridhisha. Tofauti na yule mjinga mjinga.
Nikajua labda nimekukwaza. Kumbe unazungumzia hilo?
Yeah.
Labda nikwambie kitu. Ni watu wachache sana ambao wanatambua thamani ya mwanamke na mahitaji ya mwanamke. Mimi nimebahatika kuwa na nafasi hiyo, natambua hisia za mwanamke na haja zake. Na pindi ulipokuwa unaniambia, nilikuwa na wasiwasi sana, je, huu mchezo tukiucheza tutaweza kuachana kweli? Nimekupa kinachostahili
sana. Tena zaidi ya sana.
Nashukuru. Kizuri zaidi kama umefika unapostahili kufika, kwa sababu niliogopa nikikuishia njiani, ukija kupata mtu kukufikisha hutanikumbuka tena, licha ulinitongoza.
Unajua, you make me crazy.
Okay. Ndio maana niliamua kuleta katika guest hii ambayo italingana na mapenzi yetu. Ni guest nzuri. Tazama mwenyewe unavyoiona.
Kwani hapa panaitwaje?
Mapura Lodge.
Oh.
Bendera tatu ukisikia. Ndo hapa.
Kweli.
Natamani tuje hata siku nyingine tuendelee hapa hapa.
Usijali, tukipata nafasi tena tutakuja. Ndio maana yule boya mimi nilimdanganya kwamba naenda Dar es Salaam. Pia naenda Dar es Salaam. Kwani yule bwana ulimwambia nini?
Naenda kwa mama.
Hapa ndo kwa mama hapa. Okay, sawa. Usijali.
Sasa mpenzi wangu da. Njaa ndio inaniuma.
Njaa. Hilo ondoa shaka. Unataka kula nini leo?
Mayai ya kuchemshwa ya kienyeji matatu tu na juisi yani.
Mayai. Okay baby. Sasa ngoja niende nikakutafutie. Nenda kununua pale nikukute.
Na wewe je, unakula nini mpenzi wangu? Sio unanitajia mimi tu.
Mimi usijali. Nitakula kile unachotaka kula wewe. Sasa ngoja nitoke mara moja nikanunue chakula nikukute bibi.
Usichelewe bwana.
Usijali.
Of course ni pazuri.
Pazuri.
Na nimependa na nimeenjoy.
Asante. Sasa kwa sababu sisi tumeiba tu siku moja, sije mume wako akarudi nyumbani akakuta haupo. Mimi naomba tuagane tu tuendage, hizo process zingine tutazipanga.
Sawa, lakini
nini?
Niahidi kwamba siku nyingine tutaonana.
Mara nyingi tutaonana mimi na wewe, sio siku nyingine tu.
Wewe nakupenda. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Okay.
Haya. Ngoja basi nikuvalishe.
Kweli?
Maana sifa ya mwanaume lazima ajue kumkea mpenzi wake.
Jamani. Sijaipata mahaba kama haya.
Ni kazi yangu. Ndio maana nimekwambia wanaume wachache ambao tunajua hizi kazi.
Na mpango gani na mimi wewe?
Mimi na mpango nikumalize kabisa wakati ukikaa na huyo mtu wako, wewe unataja jina langu.
Jamani. Si unajua. Kimbunga.
Wewe unachezea. Kwa nini?
Kimbunga wewe mbaya wewe.
Kwa mauno hayo, acha niwe mbaya.
Okay.
Twende.
Eunice! Unafanya nini hapa? Rafiki yangu. Mnafanya nini hapa? Nauliza. Hapa ndio nyumbani. Hapa ndio nyumbani.
Huyu.
Wewe. Wewe mwanamke. Unanichiti mimi? Wewe rafiki yangu. Unanichiti?
Ni Sio mimi, ni huyu.
Eunice! Nimekuacha nyumbani wewe mwanamke. Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe. Wewe rafiki yangu. Mambo gani unanifanyia?
Mwanjani, mimi kubaki kimya sio mpumbavu. Huyo ni nani? Una mimi sina akili, si ndio?
Unafanya nini na huyo?
Wewe nyamaza! Nyamaza! Nyamaza!
Wewe malaya. Nilikuwa nakutafuta kila siku, kumbe unanisumbua. Wewe, na wewe pia ni malaya. Mbona mtoka na mume wangu? Eti, nani mtu mzima malaya? Ni malaya. Ala, kwa nini kunitishia? Kila
Mimi nitakupasua.
Vipi jamani? Kweli mbona kuna makelele?
Sikiza nikwambie. Huyu. Yeye kumchiti, kutembea na mke wangu mimi. Inauma.
Wewe sikiliza.
Inauma.
Sikiliza wewe.
No, tusikilizane basi.
Nimekuta mke wangu huyu.
Hii ni nyumba ya starehe, sio sema kuanza kupigana makelele kama hivi.
Hata kama
Hivyo vikao vyenu mngeenda kukalia huko. Na ndio maana hapa inaitwa Makula Lodge. Sio sema kupigia makelele bwana, sehemu ya starehe, watu wamegharamia bwana. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke mwali sana. Nilikuwa kutafuta sana. Kwa hiyo kukimbia pesa zangu.
Tenda. Tenda. Wote unakutafuta mdogo wangu. Ulikuwa wapi? Na sina kuuliza. Huyo nani yako? Mume wako.
Mpenzi wangu ni nani kwa?
Kaka.
Muda wote tunakutafuta tena.
Eunice! Nini tena hapa?
Tante. Na mume wangu, kakako ni mume wangu kwa sasa.
Kaka, mwanamke aliathirika rafiki yangu. Ni rafiki yangu huyu tunasoma naye.
Unasema?
Ameathirika!
Yaani wewe mwanamke. Unatembea na pesa zangu kwa haitoshi.
Eunice!
Kumbe wamua kuniua.
Eunice! Eunice! Umefanya kifanya! Nikadhani wewe ndio rafiki yangu wa maisha. Ambaye nakushauri mimi. Kumbe ni mpango wa maisha yangu. Ni uharibifu. Sikutarajia kuona vipi wewe. Umejaribu. Umejaribu kakaangu. Kweli. Unataka sijui ni nani labda. Umejaribu kakaangu wewe.
Mungu nitetee Mungu. Mungu nitetee.
Umekuambukiza na kakaangu.
Mungu alikuwa kusudi letu. Mungu Mungu tutetee. Mungu ili janga hili Mungu Angalia Mungu. Tumlilie nani Mungu sasa kama sisi? Mungu wote tumeteketea na ukimwi Mungu wewe. Mungu tusamehe. Hatujui tulitenda. Hatujui tulitenda Mungu. Tukimbie. Twende wapi? Mungu hili janga Mungu. Tutetee. Hatujui tulitenda Mungu. Nakuomba Mungu. Mungu tusamehe Mungu. Mungu tusamehe. Mungu tusamehe. Tutetee. Hili janga linatishia sasa. Imekuwa ni fimbo. Tutafanyaje Mungu? Tuponeje Mungu tusaidie. Imekuwa ni fimbo ya kutumaliza wote Mungu. Mungu tumekosa. Tumekosa, turudie. Turudie Mungu. Turudie. Mungu tusaidie. Mungu tutetee hili janga Mungu. Tutatulie Mungu.
Maisha magumu kwenye familia, nyumbani huzuni imetawala, mama naumia, mtaani utapeli umekisiri, na sio kosa langu, ni mlaumu nani? Mana sio kosa langu, sio kosa langu, na mie sio kosa langu, sio kosa langu, jue. Umbea mtaani hata kwa rafiki zangu, ni vipi wafurahia maumivu yangu? Usaliti wa mapenzi, amani hakuna, napiga moyo konde, sio kosa langu, mana sio kosa langu, sio kosa langu, na mie sio kosa